Naam. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Na siku hii ya leo ningependa kukaribisha tena zaidi, karibu. Nikwambie pia bado Happy New Year. Happy New Year. Bado mwaka ni mbichi tu na tunashukuru Mungu kwa uongozi wake. Naam. Karibu kwenye Pitapita za Kwangu, kafika katika maeneo kadha wa kadha, na hakikisha kwamba kabla tusonge zaidi, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share. Kwa hivyo make sure umesubscribe, eh? Naam. Katika maeneo ambayo nilifika, nianzie eneo la Likoni. Likoni iko kule Mombasa, pwani mwa Kenya. Likoni kuna mwanadada mmoja wa hapa alipandwa na hasira baada ya kugundua kuwa mumewe aliyemlaumu kwa kuchepuka alikuwa na vimada kadhaa. Yaani hawa ni wale wanaume, na ni wanaume wa tabia mbaya sana. Kila wakati unasikia anashuku mke wake, wewe si mwaminifu, wewe hivi na hivi, wewe ni kama vile unaongea na so and so, wewe ni kama. So kila wakati ana suspect mke wake kwamba si mwaminifu kwa ndoa. Kwa hivyo huwa anamshuku kila wakati. So mke wake anashindwa nini? Anajaribu kujiexplain mpaka anashindwa nini. Wakati mmoja, mke akashtukia akampata mahali red handed. Jamaa hakujua. Kuangalia kusikia story, ndiye akasikia story akamwambia hai, kwani huyu mmoja? Ndiye akagundua kumbe jamaa ako nao kadhaa. Yaani kile kinanishangaza pale ni kwamba yaani huyu jamaa amekuwa akilaumu mke wake akimshuku kwamba mke wake si mwaminifu kwa ndoa. Kumbe ni yeye ndiyo si mwaminifu. Na mtu mmoja akasema hivi, ukiona mtu anashuku sana, anakushuku sana, wacha nitumie sawa kama mfano. Ukiona mtu anakushuku sana, labda ni mpenzi wako, anakushuku sana kwamba maybe you are unfaithful kwa marriage yenu. Kama si kweli, unajua anaweza kuwa anakushuku kwa sababu ni kweli. Kwa sababu kuna labda kama ni a lady, we ni a man, anakushuku kwa sababu her sixth sense inamwambia something is not right. Kuna kama ni kweli, lakini kama kabisa unajua si kweli na anakushuku sana, na unajua kabisa si kweli, hebu mchunguze. Mchunguze. Kuna uwezekano kwamba ni yeye ndiye anafanya mambo ya ajabu ajabu, kwa hivyo anajificha, anataka ni kuweka defense, anaweka defense, kumbe ni yeye anajificha. Kwa hivyo huyu mama alishangaa kugundua kwamba yeye mzee amekuwa akimshuku na kadhalika, kumbe mzee ako na vimada kadhaa, ako na mipango kadhaa. Tabia mbaya na wewe, utatosheka na wangapi? Anyway, Victor leo umeamua. Naam. Kwa hivyo ilifanyika wapi? Eneo la Likoni, Mombasa. Nikiwa tu bado kule pwani, nikafika eneo la Mtwapa, kusonga pale Mtwapa Malindi. Mtwapa Malindi, jamaa mmoja aliyefika na mke wake, mpenzi wake, kujivinjari msimu wa Christmas. Unajua walifanya tu harusi, na baada ya kufanya harusi wakaamua kwenda honeymoon Mombasa. Wakaenda kule Mtwapa. Na walipoenda Mombasa, Mtwapa Malindi I mean, walipoenda kule honeymoon, siku zao, yeye alikuwa kaona wiki karibia wiki moja, zilikuwa kama siku 5, 4, 5 hivi zimetosha. Mke akamwambia nini tena, sorry. Acha nifanye hivi ndio mambo yawe sawa, au sio? Kwa hivyo mke wake akafika mahali akamwambia hivi. Akamwambia, sasa newly married, newly weds. Akamwambia wewe utarudi peke yako. Mimi sirudi huko ushago. Ama sirudi huko wherever, iwe ni ushago, iwe ni town, yani sirudi na wewe, wewe unarudi peke yako. Jamaa akajaribu kumbembeleza, akabembeleza msichana watu. Juu ni mke na mume. Si kwamba wamekosana na ndio wameoana. Kwa hivyo akajaribu kumbembeleza, turudi. Turudi. Msichana akakataa. In fact alipoona anabembeleza sana, akabadilisha hoteli na ako na pesa yake. Jamaa akamwambia narudi kazini peke yako. Msichana akabadilisha hoteli. Mwanaume ilibidi arudi peke yake. Mwanaume ni bidii. Ilibidi arudi peke yake. Najiuliza kuna kitu kingine ambayo hatujui. Maana anashindwa. Hiyo tu peke yake ifanye mwachane. Hadi jutaki kutoka Mombasa. Ama ni kwa sababu wanasema nini pwani, wanasema kuingia ni raha, kutoka ni matanga. Is it? Hiyo ndio msemo unatawala nini? Kuingia pwani, kuingia Mombasa raha, kutoka matanga. Sijui. Alibaki hivyo. Swali najiuliza na nakuuliza, tujibizane ama tusemezane, I mean. Hiyo ndoa bado ipo? Hiyo ndoa bado ipo? Haya, sawa. Niruhusu nitoke pwani, nikasema ya pwani achana nayo. Nikatoka pwani nikafika eneo la Sotik. Sotik inaitwa Kapcherani kule Sotik, Kapcherani kule Sotik, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa aliamua kuacha kumsaidia kakake alipogundua kwamba polo huyo ni sponsor wa kipusa mmoja licha ya kuwa na mke na mtoto. Naam, mdaku alituambia kwamba kaka huyo mdogo wa jamaa alimlilia amlipie karo ya chuo kikuu, naye akaamua kumsaidia kwani Ana uwezo wa kutosha. Na yasemekana kwamba unajua ni kama mimi niwe na ndugu yangu mdogo. Ndugu yangu mdogo ambaye ndio ameoa, ana familia yake, lakini hana uwezo, alitaka kuendeleza masomo yake chuoni na ikaonekana pesa zake hazitatosha. Kwa hivyo akasema ndio nimeoa na niko na kibarua barua, niko na pesa ka biashara kadogo hapa, kubambanya hapa kule, lakini nataka kuendeleza masomo chuoni. Kwa hivyo bro nisaidie. Bro nisaidie. Bro nikaamua acha nimsaidie tu. Ni kweli pesa yake haiwezi lipa karo ya chuo ya university. Kwa hivyo ni sawa. Alafu wakati ninapomsaidia nakuja kugundua kwamba huyo ni bro wangu mdogo, ana mke na mtoto, lakini pia yeye ameweka kama msichana mahali. Yaani ako na mpango, yeye ni sponsor. Mimi nampa sponsorship ya shule, lakini yeye pia ni sponsor wa mwanamke mwingine. Surely. Yaani pesa zake ana pahali pa kutumia. Zangu ndiye anataka atumie kusoma. Hapana. Sasa kile kilifanyika, ndugu yake mkubwa alikataa. Alifika mahali akasema hiyo pesa unapatia kimada huko na mipango, jilipia karo ya shule. Jisort. Opportunity ikaenda hivyo. Please. Kila kitu ni skirt unapenda. Acha mchezo wewe. Tumia akili. Haya, nikimalizia kwa ajili ya muda wetu. Nikimalizia eneo la Mathira kule Nyeri. Mathira kule Nyeri ambapo kuna waumini katika eneo hili walipigwa na butwa walipobaini kuwa pasta wao ni mfugaji wa paka wengi weusi. Na baadhi ya waumini waliogopa sana kuingia katika boma la pasta walipoenda kumtembelea wakishuku alikuwa amefuga majini. Kwa hivyo, yani pasta amefuga, mbona tu paka? Paka si nyama ya paka hailiwi, lakini amefuga paka wengi na ni weusi. Waumini wakasema ai, hapa. Lakini si paka tu, ni paka. Inaweza kuwa mtu anapenda. Kuna watu wanapenda tu mbwa na tuchiwawa. Kuna watu wako na taste tofauti tofauti. Kwa hivyo pasta hawezi fuga chochote. Asifuge paka. Akifuga paka shida. Wengi ni weusi. Afuge ng'ombe sijui. Afuge nguruwe mtasema afuge mbuzi mtasema mbuzi Ulaya. So utasemaje? Kwani pasta haifai afuge chochote? Yeye kazi yake ni kuhubiri tu. Should he do that? I don't know. Lakini nafikiriaje? Hawa watu wako na sense. Na mbona tu ni paka wengi na ni weusi? Sijui. Is it coincidental ama it's planned? Sijui. Haya, niruhusu niachie pale. Lakini basi katika pita pita zangu unasema haya, ulimwengu una mambo. Sijui wana haki ya kushuku pasta ama hawana. Haya, kazi kwako. Tafakari pamoja nami. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share. Weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa VMM, kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, na kuambia hapa chini kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share. Click thumbs up inamaanisha like, alafu usisahau click notification bell ndio tukunotify every other time tukikuja live. God bless you, nawapenda sana na katika yote Mungu akulinde. Na ni pita pita za kwangu, swali bado najiuliza, upasta inawezekana kuwa anaonewa ama ako genuine? Tafakari nami. Bye bye.